Haiwezekani. Yaani wewe kuninyima mimi, yaani nikuombe uninyime, wakati hiyo ni haki yangu. Unanipa unipe, yaani unanipa wewe na uomba huo mchezo wewe. Mshenzi nini? Kwa nini uninyime? Huu muda unatakiwa unipe. Yaani ikifika tena jioni unatakiwa unipe. Yaani mwanaume mimi nikishinda nyumbani kutwa mara hizi mara tatu. Unanipa unipi?
Hivi wewe mwanaume gani ambao uchoki? Usiku wewe, mchana wewe, asubuhi wewe. Mimi mtoto wa watu jamani, usije ukaniua ukanitoa kizazi bure. Hii?
Kwa hiyo umegoma. Basi fresh, hamna noma. Si umeamua kunigomea muda huu? Basi naenda huko nje, naenda kutafuta chochote kitu, nafanya kitoweo. Na utabaki na hamu zako mpumbavu wewe. Nakwambia hii kesi utakuja kuisolve wewe na balozi. Haiwezekani. Mimi nikuhudumie wewe chakula, kila kitu, mavazi nikuvishe, alafu na kuomba chochote kitu unaninyima. Wewe, he, utanipa. Liwalo na liwe. Utaniambia nini nikuelewe nguruwe wewe? Utanipa uloda. Utanijua nini bwana wewe?
Mwanaume ya nyoko. Mimi mtoto wa mwanaume mwenzio babu wewe, usije ukanitoa kizazi bure, hata mwenyewe nachokaga vile vile. Hii?
Mwanamke bogo. Yaani kama wanawake wameisha hapa mtaani hapa, mimi ndio nitarudi hapa. Lakini kama hawajaisha, mama sirudi ng'o. Na pesa nilizo nazo sasa hivi naenda kuwaonga huko mademu. Naenda kushona mademu. Mpumbavu wewe. Unanyima mimi mwanaume wako nisikung'ute. Baby naomba nikung'ute kidogo, utaki. Nimeshinda nyumbani leo weekend, utaki. Ikiwa siku za kazini unanipa usiku wa manane. Ila weekend utaki. Eti leo kutwa mara tatu. Basi sikia, nenda kampe bibi yako, shangazi yako, wajomba wako, katembea na ndugu zako wote. Ukiniona nione kama kituo cha polisi na nikirudi naikata.
Kiutani tani kumaliza chumbani baby
Nyaikata. Yaani mimi nateseka usiku, mchana, asubuhi mimi niko tu napanua tu nikuachie tu haki ya Mungu mimi jamani, mimi mtoto mimi kila siku niwe nateseka kisa mwanaume mwenyewe zuzu aye kimbele ya nyuma ameng'ang'ana na kuvalisha usiku na kuvalisha mchana na kuvalisha jioni na nenda huko mwana kwenda wewe. Na kwanza nenda chumbani uende kujifungia. Ukirudi hapa unakuta mlango umefungwa, ukae hapo chini. Usubirie wewe nipige usingizi nipumzike, kichwa changu kipoe. Niwe sawa sawa sawa. Nenda huko ukirudi uje ukakate kama hujafa. Mwanaume gani kila siku tu kila siku jamani, mimi sichoki.
Inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma. Adhabu ulonipatia na akili nimeshinda.
Shemeji yangu, nadhani unatambua kabisa kilichonileta hapa. Mdogo wangu ameniletea malalamiko, ananiambia unamnyima haki yake. Sasa nikaona ni vizuri nikaja mimi mwenyewe hapa ili tuweze kuongea shida kubwa ni nini. Maana yake sasa ukimnyima haki yake unataka akapewe, yani aende sehemu gani ili akapate hiyo haki? Maana yake wewe ndo mke hapa, inabidi mtengeneze familia. Si unaona nyumba yenyewe imepoza hii, hapana mtoto hata mmoja. Sasa wewe ukimnyima haki yake unataka afanye nini? Eh? Huoni kama unamuonea sana? Na siku zote heshima ya ndoa, mwanamke inabidi amsikilize mume wake ambacho anakiongea na sio kumfanyia huo ubabe ambao ukatili unaomfanyia wewe kumnyima haki yake. Sio vizuri kabisa hata kidogo, shemeji.
Shemeji, nimekuelewa vizuri tu haswa, yaani toka ulivyoanzia mpaka unapoishia mimi nimekuelewa. Ila jibu langu ni hili shemeji, wewe kama unaona ndugu yako anateseka, simpi haki zake, basi unabidi umpe wewe.
Ati?
Nakwambia hivi, kama unaona ndugu yako anateseka, nenda chumbani kwangu kule kuna meza, shika ile meza, inama hapo, mtakuwa tayari mshamalizana.
My baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my baby roho inauma, my baby inauma, my
Kubwa afadhali hata umekuja. Yaani umewahi kuitikia wito wewe? Ha, unachezaga kama Pele. Bwana, mambo bado yale yale. Mke kagoma tena jana usiku. Sijui jana uliongea naye nini?
Mimi nikajua kuna kitu cha maana umeniitia mdogo wangu. Kumbe swala bado ni lile lile. Jana nimeongea naye, lakini nimeamini shemeji yangu hana adabu.
Umeona eh? Umeona? Mimi niliwaambia aka binti nikape sumu nikaue tu, maana kameng'ang'ania, kana ninyima, nikikambia kaende kwao akataki. Tukaue basi tumalize mzizi wote wa fitna. Hata mi kama nitaenda jela freshi.
Subiria nimalizie story. Hayo mambo mengine utajua mwenyewe baadaye. Baada ya kuongea naye, jibu alonipa mimi ndo nikupe.
Yaani mke wangu alisema unipe. Fanya haraka haraka, mimi si niko hapa, njoo unipe.
Naomba tuheshimiane. Mimi sipo kimasiala. Yaani kaniambia mimi nikupe.
Oh. Sasa mke wangu kumbe nilikuwa namuona mjinga, kumbe sometimes ana akili. Nimemjaribu jana usiku kama mara hizi mara nne namtekenya. Niache. Amalizie maneno, nikimtekenya, niache. Nikajua hapa kuna kitu. Kumbe kitu ndo hichi. Kasema unipe, alafu wewe umekaza. Fanya haraka bana, njoo.
Wewe, mimi sipo kimasiara. Ah, sasa unataka nikupe nini sasa?
Sasa mke wangu kasema unipe. Wewe unauliza unipe nini? Njoo hapa tutaelewa utanipa nini. Sogea mtoto mzuri. Sogea.
Aha, unataka nikupe? Si unataka nikupe? Ngoja nikupe sasa.
Mimi wewe kaugua juu kausha damu naisha wewe. Ah. Ha. Yaani hapa nasikia maumivu hadi chini ya ulimi. Ndio maana hata siongei sana. Mke wangu watu wanapiga vibaya. We kaka umeniua we. Kwanza leo sitaki undugu na wewe. Ukiona nyumba yangu ione kama kituo cha polisi, usikanyage mbwa wewe. Kwani kunipiga mtoto wa mwanaume mwenzio hivi wewe? Aya, usinishike sasa. Au unaniumiza ujue.
Lakini nilikwambia mme wangu.
Uliniambia nini?
Uliyataka, acha kupenda kuombaomba.
Nimemuomba wewe ulimwambia anipe. Wewe ndio umekurupuka na lipua lako. Oh, eti mume wangu akitaka mpe. Na mimi nikajua basi nimepata fursa. Kumbe ulichomwambia anipe ni hiki. Au sio?
Mimi nilimwambia tu kwa kashfa. Mimi sikujua kama atakuja kukupa kweli.
Wewe umemwambia bana, mpe mpe. Na lile likiambiwa mpe linapiga kweli. Mimi kipindi kile tunaenda kutetea ugomvi wake na mke wake. Mke anapigwa hadi anavunjika shingo. Sisi tukiingilia ule ugomvi, ya. Alirushaga siku moja ile inaitwaga ile dude la kusagia juisi ile, unalijua lile? Lile la chini sasa lile linazungukaga hivi. Alirusha mlangoni lilinikosa. He! Mimi nikapiga kama Van Damme, nikarudi nyuma hatua mbili. Ndo likapita pashwa. Mke wake nundu, sura kila siku mke wake sura imeumuka, mke wake si mweupe yule. Ila akipigwa ngumi, kida tali nampiga ngumi kichwa. Lile baba usione vile. Alafu mimi si unaona hivi unaninyima nyima masuala ya kuninyima nyima. Lile libaba likipewa lilikuwa linamtandika mke wake. Hadi mke wake anatembea vidole juu. Unaonaga nyie mkitembea sijui kiuno kimekaa juu. Yeye akitoka kushonwa. Wewe.
Na ukiendelea na kufanya hivyo hivyo.
Nani? Nani anifanye? Acha ujinga wewe.
Sasa hapo ndio ndio hospitalini wakakuangalie. Utakuwa umevunjwa.
We, nimevunjwa wapi? Hebu acha ujinga wewe, nimevunjwa na nani? Mimi huku chini niko salama. We, tena niondolee hizo nuksi na usuda zako hizo. Yaani kumbe siku zote hizo unaniombea nivunjwe, sivunjiki ngo. Akwa kuvunje wewe. Wewe ambao hutaki kunipa. Tiba ya hapa sio hospitalini, ni wewe twende chumbani ukanipe, nitapona sasa hivi.
Jamani nyinyi hivi.
Nakupa ushauri mzuri, unaanza kuletea mawenge yako.
Usinishike mpumbavu nini? Wewe kama hutaki kunipa ondoka. Chukua vitu
Mpumbavu mwenyewe, mpumbavu mwenyewe. Mimi nakushauri hivyo, wewe unaletea mambo tena chumbani, tena chumbani, chumbani kafanya nini? Chumbani kafanya nini?
Ukanipe.
Unganipe, nikakupe nini? Nikakupe nini?
Chochote kitu.
Chochote kitu. Ndio maana hata umepigwa.
Sasa
Kwa sababu ya ujinga wako muone. Utabaki hivyo hivyo.
Sasa unaniumia. Sema umenikuta umenilia timing. Umenikuta kwenye
Timing. Wewe timing nimekuwa timing.
Alafu usiseme timing. Sio timing, timingi.
Alafu maswala kuniambia twende chumbani ukome. Umesikia wewe? Hem nipishe mimi huko.
Sasa Wewe.
Utabaki hivyo hivyo. Alafu maswala kuniambia twende chumbani sitaki. Umenielewa wewe? Bwana unikome hivyo hivyo tena unikome, unikome.
Chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako sasa uondoke. Chukua vitu vyako uondoke.
Siondoki.
Sasa basi usiondoke.
Hata umepigwa, utakung'utwa. Muone.
Sasa wewe una bahati yako mpumbavu, bahati yako wewe. Na yani wewe umeniwahi kwa sababu huyo mpumbavu mmeviziana, mkashauriana nivunje mkono afu unipige mateke.
Atakuvunja tena huko chini. Muone. Simesema unakata
Huku sivunjiki, napakalia sasa. Sivunjiki kishamba mpumbavu wewe. Wewe usinione kama mwanamke mwenzio wewe. Mwanamke gani mpumbavu na mnyima mume wako? Chukua vitu vyako uondoke. Kama huwezi kuishi kwangu lazima sijui unipe. Wewe na una bahati. Ona hadi najitonesha sasa. Sioi tena. Uondoke.
Machozi wala